Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtazamaji wa Ibn Batuta TV. Alhamdulillah, jina langu ni Khamis Tembo na mashallah, alhamdulillah, namshukuru Allah nimeamka katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Madina, na hapa nimeamkia katika hoteli ya Golden Tulip Al Ansar kama unavyo iona hapo juu, Al Ansar Hoteli Golden Tulip. Sasa ninachotaka kuonyesha ni kitu gani? Tumetangaza ama tunasema kwamba hoteli yetu ni takriban dakika 5 kutoka hotelini kwenda msikitini, mwendo wa dakika 5 takriban. Eneo ambalo hata kama uwe mzee ambaye huwezi kutembea katika hatua nzito, ukija na Ibn Batuta basi tunakusogeza katika hoteli ambazo ziko karibu kabisa na msikiti. Mbele yangu ndio njia ambayo pembeni ina mahoteli mengi makubwa makubwa kadhalika. Mahoteli ni mengi, na kama unavyoona Mwarabu huku, mmoja kati ya watu ameoa mashallah, anakuja hotelini hapo Maden Hotel Taiba, au sio bwana? Kwa hiyo hapa hizi dakika ni mwanzo mwisho, ni kukuonyesha kwamba dakika 5 hizo ni za kweli au la. Na hii swala alfajiri ni swala alfajiri, takriban saa hizi ni saa 10 na dakika 15 au 10 na robo hivi, kitu kama hicho. Ni saa 10 na dakika 16. Kwa hiyo alhamdulillah tunakwenda adhana ya kwanza tayari saa hizi. Japo nyumbani najua adhana ya kwanza ni saa 11 pengine na dakika 5 hivi, lakini hapa Madina alhamdulillah adhana ya kwanza tayari, kama unavyoona mama zetu hao kutoka nchi mbalimbali wakiwa tayari wametoka kwenye hoteli zao kwa ajili ya kuja msikitini. Sasa umeona muda ambao nimetoka hotelini ni kama dakika 3 hivi, sawa? Dakika 3 2 hivi, sawa? Hebu nisimame hapa mbele yangu sasa msikiti huu hapa, alhamdulillah. Hapa nyuma yangu ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ni dakika 5 kutoka hotelini, dakika 2 mpaka sasa, au sio? Na bado sijafika msikitini. Na hapa kuna hoteli maarufu, kuna hii Bin Daudi Malls na nini, Na hoteli tuliofikia unaweza ukatokea ama ukaingilia mlango namba 228, 229 na 230. Sisi hapa tunaingilia mlango 229. Kwa wale ambao wanaifuatilia Ibn Batuta, tumekuwa mara kwa mara tukisema kwamba karibuni kupitia Ibn Batuta Tours Limited kwa ajili ya kusafiri nasi kwenye umra ya mwezi wa 11, na tuna umra ya mwezi wa 12 ambayo imekusanya pia wanafunzi, sawa imekusanya wanafunzi. Sasa tunaingia ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, mashallah, mashaallah, tabarakallah. Ni dakika 3 hata tano hazijafika. Kwa hiyo ukifika hapa alhamdulillah kuna maeneo ya kwenda kuingia wanawake, kuna maeneo ya kuingia wanaume, kuna maeneo ambayo ukifika hapa kama huna udhu labda pengine umetoka hotelini, na hii ni ile miamvuli maarufu, ni ile miamvuli maarufu ambayo ikifika kukiwa na jua kali, unaweza ukakaa hapa na ukapata kivuli kilichotengenezwa kwa miamvuli hii maarufu, miamvuli mizuri kabisa. Ukiangalia mbele, ndugu yangu Ibrahim na mtazamaji, ni kwamba hawa ni waumini wenzetu, binadamu wenzetu ambao na wao wamekuja kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekuja katika umra, wengine ndio wanamalizia hapa kutoka Maka, na sisi ambao tunaanzia hapa Madina na kwenda Maka baada ya siku 5 kabisa. Huwa tunasema dakika 5 kwa sababu kuna tumetofautiana katika hatua. Umeona hatua ambazo nimepiga mimi, na wakati mwingine kumekuwa hakuna kupishana na watu wengi kutokana na muda. Kwa hiyo unamwambia mtu at least dakika 5, lakini dakika 2 tayari tumetoka msikitini, amini hotelini, tumeingia msikitini. Kama unavyoona nafasi ya ndani tunapata na bado kuna mapengo nje, lakini msikiti unaona wingi wa watu wanavyoingia, kwa hakika ni kwamba msikiti utajaa. Na msikiti kuna alama maalum. Mfano hapa tunapoingilia tayari unaona kuna alama nyekundu mlangoni pale, inamaanisha eneo hili tayari pameshajaa.
Kwa hiyo tunatafuta huku ndani kumeshajaa ama mlango huo kwa sasa hautumiki. Kwa hiyo tunatumia eneo lingine ambalo bado lina nafasi ya kuweza kuingia na kufanya ibadati. Naam. Kwa hiyo kumbuka, ukiswali ndani ya msikiti huu ni kwamba unapata thawabu 1000. Naam, unapata thawabu 1000 katika msikiti wa Maka. Ima uwe unaswali sunna ama faradhi, unapata thawabu za 100,000. Na sasa mara baada ya kufika ni unaingia katika msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaingia na mguu wa kulia na kusoma dua, bismillah aftahla abwaba birahmati, alhamdulillah. Kwa ukishafika hapa unaweza ukaanza asubuhi yako na kuswali kwanza ni rakaa mbili za tahiyatul masjid, zile rakaa mbili za kupata sunna ya swala alfajiri. Lakini mimi kabla swala hiyo naamua kupata kidogo maji ya Zamzam, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ni furaha iliyoje, ni raha iliyoje, unapata kunywa maji ya Zamzam, mashallah, alfajiri kama hii. Basi baada ya hapa ni kutafuta eneo ambalo tunaweza kupata utulivu kwa ajili ya kupata kusali salatul fajr. Sasa hapa ni kwamba unachagua kwamba nataka kukaa wapi baada ya kuswali, unasoma Qur'ani na misahafu kama unavyoona imejaa katika njia ya namna hii. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kama unavyoona umma, kwa hakika umma mkubwa ukitoka katika msikiti huu, na hili ni geti ama ni mlango namba 21. Ukifika hapa Madina, alhamdulillah, mashallah, unaingia vizuri, unaswali vizuri kama hivi, unatoka na kwa hakika unaona watu wanarudi sasa kwenye maeneo yao ambayo wamefikia. Na hizi ni hoteli mbalimbali ambazo zipo karibu kabisa na msikiti huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo kikubwa ni kuhakikisha usalama na amani katika yale ambayo yanaendelea katika msikiti huu. Kama hivyo unavyoona watu wanatoka mara baada ya kuja kuswali na kupata sunna mbalimbali na faradhi ambazo zimetekelezwa hapa, na tunakusudia haya yote yatalipwa kutokana na nia ambayo mtu ameiweka na ule wajibu ambao unatokana na kuhimizwa katika upatikanaji wa ibada hii ya salatul fajr hapa Madina. Kwa hakika niseme tu ni jambo la kupendeza, ni jambo la kuvutia kuona kwamba waumini kote duniani tunakutana hapa kumsalimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumsalimu ama baada ya kuweza kufika hapa ni kufuata zile taratibu za kimsikiti. Utafika utapata sunna ya kablia, sunna ya tahiyatul masjid. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha unapata fadhila zinazotokana na kuswali katika msikiti huu wa Madina. Alhamdulillah, twende sasa nikakuonyeshe angalau mandhari mazuri ya mji huu wa Madina. Yaani ukitoka hapa mji huu si kwa ajili ya ibada tu, lakini ni mji ambao tutaweza kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ambayo ni matukufu, maeneo ambayo kimsingi
Thamani peke yake hakutoshelezi, inabidi watu wafanye majambo wakanyage ardhi hii.
Naam, yani kwamba ukifika hapa kwa hakika ni lazima upite katika yale maeneo matukufu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita na kuweza kuelezea kuweza kufanya harakati zake. Kwa hiyo sisi Ibn Batuta yani ni dola 1500 takriban zinaweza kukuleta hapa kwa ajili ya kuweza mwezi wa 11 ni dola 1500, mwezi wa 12 takriban ni dola 1900.
Kwa dola kama ngapi mwezi wa 11
Ukija nyakati za Ramadhani kumi la kwanza lile ni dola 1900 mpaka dola 2000. Ukija ku Ramadhani kumi lile 15 za mwisho ni dola 3300. Tunaswali Idi hapa hapa na sio hapa Madina, tutaswalia Idi katika mji wa Makkatul Mukarrama. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo alhamdulillah, mashallah. Naam, angalia uzuri wa Madina. Twende mbele huku mtazamaji.
Jambo, unasemaje fadhila za swala ya alfajiri kwa kule nyumbani tu, ukiswalia nyumbani ni ajabu zaidi ukiswalia
Allahu akbar. Yani ukiswalia nyumbani fadhila za swala alfajiri imeelezwa kabla ya swala ya alfajiri ukiswali zile rakaa mbili za sunna ni malipo yake ni sawa sawa na kupata dunia na vilivyomo ndani yake. Swala ya sunna ile atahiyatul masjid, rakaa mbili za atahiyatul masjid ni sawa sawa kama vile ni mtu ambaye malipo yake ni ukubwa wa dunia na vilivyomo ndani yake. Sasa hiyo alfajiri yenyewe, faradhi yenyewe ina malipo gani? Allahu akbar, ni malipo makubwa ambayo kimsingi tunatakiwa tuyakimbilie. Na hapa ima uwe unaswali sunna ama uwe unaswali faradhi. Kila sunna utakayoifanya katika msikiti huu unalipa thawabu ya 100,000, 1000. Sawa eh? Ukiswali katika msikiti wa Makka unapata thawabu ya 100,000. Kwa hakika ni jambo linalopendeza. Ukiangalia msikiti, angalia unavyopendeza. Sheikh Ibrahim, ni moja kati ya mandhari mazuri kabisa ambayo kwa hakika Allah tabaraka taala ametujalia kuwa na mji huu ambao kimsingi tunatakiwa tuuheshimu sana na tumheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, angalia uzuri wa mji huu. Ukifika hapa kwa hakika, na kwa wale ambao wako kwenye yale magorofa, mji huu ukikaa hapa ukiutazama unatazamika katika uzuri wa aina yake kwa hakika. Endelea kuifuatilia Ibn Batuta TV na vile vile Khidma TV kuhakikisha unapata mazuri yanayotokana katika mji huu wa Madina na katika mji wa Maka. Asante. Alhamdulillah.